Malaria, wengine wana vichomi, wengine wana uvimbe, wengine ni matasa, wana tabu, tabu chini ya jua. Chini ya jua ni tabu. Hakuna raha yoyote. Mtu akasema mimi hapa, mimi ni nani? Si nani? Tabu tu. Ukienda kwa tajiri ni tabu tu, hakuna raha. Matajiri hawalali hata nyumbani mwao, tabu iko kwao. Wameweka na mambwa kwenye milango yao, wameweka na makorokoroni na virungu milangoni mwao, na miringa wameweka milango mizito ya chuma. Wanaogopa wachawi, wanaogopa majambazi. Lakini masikini kabisa ambaye hana chochote ni hohehahe. Anapolala anaweka tu mlango wa madebe, analala usingizi. Okoka, umemvaa Yesu, unaishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu wa mbinguni, unao uzima wa milele. Ashukuriwe Mungu wa mbinguni, Yesu Kristo, kwa sababu alisema baada ya kufa ndipo matendo ya mtu yanafuatana. Maana ingekuwa mtu matendo yanamfuata wakati ni mzima, watu ni jeuri. Hata kama amezini na mke wa mtu, ukimwambia we umezini, ukipeleka mahakamani atakwenda kukushinda na utalipa na utamlipa na hela. Wanadamu ni wajeuri, na hasa wa Tanzania ni wajanja, ni wajanja, na watu wajanja ni wazinzi, wazinzi ni wajanja, ni waongo kuliko shetani. Wazinzi anadanganya kwa mke wake tu, amefanya uzinzi huko, amefanya mauzinzi huko, ametembea na mikahaba, amezini, amezini. Anaporudi kwa mke wake anamwambia, mama, nimechelewa, nilikuwa naangalia mpira kwa mpendo. Unaona wanaume walivyo waongo? Unaona? Kila siku anarudi usiku, anakula machipusi kule na nyama choma na nguruwe na kitimoto, mke wake maharage na lepu. Mwe jamani, mwe wana tabu chini ya jua, hawariziki. Mke wake hariziki naye, bado anakwenda kuchukua magonjwa, tabu chini ya jua. Anamleta mama wa watu, amejilinda, amejitunza mama wa watu. Ikifika saa 12 amerudi nyumbani, amekaa nyumbani anahudumia watoto na kuwaogesha na kufua nguo za mwanaume anayekaa kwa makahaba. We mwanaume huna akili we. Unaleta magonjwa kwenye familia, tabu tu chini ya jua. Wamama wanapata shida, watoto wanapata tabu, libaba linakula wala halina habari na familia. Aliyekwambia uoe ni nani? Nike umpende mka. Sisi wenzako tunakula hela. Hela kako mfukoni haka, narudi nyumbani, naingia kwenye gari yangu pale Tunduma, nakula na mke wangu. Wewe unakula na makahaba. Makahaba wamekunyonya, wamekufyonza, wamenyonya kila kitu ulichokuwa nacho. Na wewe unasema ni mwanaume. Mwanaume gani asiyetunza familia yake? Mwanaume feki. Wanaheri wanaokufa katika Kristo. Haleluya. Kwani mimi hapa nimeingia hasara gani? Siendi kutafuta mke wa mtu, wala kwa makahaba siendi, wala kwenye pombe siendi, maana kwenye pombe hakuna faida yoyote. Watu wanasema kwenye pombe wanaongeza akili, na mimi nasema wanaongeza akili ya kijinga, maana akishakunywa haogopi chochote, anaweza akafanya chochote anachotaka. Sasa ndio faida ya kunywa pombe hiyo. Walevi hawana maendeleo. Mlevi hanunue hata kiatu. Nazungumza walevi. Nazungumza walevi. Msiye mkanitukana mkasema anazungumza nini? Ah, wewe sio mlevi. Nazungumza walevi.